Dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ni mwanafunzi uliomaliza kidato cha sita au umemaliza diploma na una mpango wa kuanza kufanya process za kuapply vyuo, ninaomba unisikilize kwa makini sana. Actually, ukiangalia hii almanac ya TCU inaonyesha kwamba kwanza jana matokeo ya kidato cha sita yametoka pamoja na ngazi za ualimu na yani kwa maana ya diploma na position zingine. Sasa baada ya matokeo kutoka, ukiangalia almanac hii ya TCU inaonyesha kwamba application namba 2 hapa, ukisoma application nakwambia application window opens for 2024-2025 admission cycle, ambapo inaanza tarehe 15 Julai mpaka tarehe 10 Agasti 2024. It means baada ya matokeo ya kidato cha sita kutoka, sasa ni kwamba wanafunzi mko huru kuanza kutafuta vyuo mnavyotaka kusoma, kozi mnazotaka kusoma, kwa maana dirisha litafunguliwa kesho Jumatatu. Hii video nimeitengeneza Jumapili tarehe 14. So na dirisha litafunguliwa kuanzia tarehe 15 Julai mpaka tarehe 10 Agosti, ambapo hapa mwanafunzi utakuwa na wigo wa kuchagua chuo unachokitaka na kujua gharama zake. Sasa sambamba na hili, ninataka nishare na wewe kuna guidebook ambayo imetolewa na baraza na TCU ambayo inawaguide. Sasa ziko za aina mbili, kuna guidebook ambayo inawaguide wanafunzi waliomaliza kidato cha sita, lakini yani kwa maana ya sekondari, lakini kuna guidebook nyingine ambayo inawaguide watu ambao wamemaliza diploma, yani ambao wamemaliza diploma. Ukiangalia hii ambayo nimeshare hapa inasema ni Bachelor's Degree Admission Guidebook for 2024-2025 academic year for holders of secondary school qualifications. Sasa hii ni special kwa wanafunzi waliokuwa mashuleni kwa maana ya sekondari. Sasa hii guidebook maana yake nini? Hii guidebook lengo lake ni kutaka kukuonesha wewe mwanafunzi chuo unachokitaka kinatoa kozi gani, au chuo kozi unayoitaka unatakiwa uwe na sifa zipi, wewe umefaulu masomo yapi. Unajua wanafunzi wanapokuwa wamemaliza kidato cha sita wanakuwa wanajiuliza, sasa mimi nimepata HGK, nimebalance, nimepata sijui labda CBG nini, natakiwa nisome kozi gani? Hichi kitabu kina kozi zote unazozitaka wewe na vyuo vyote na yani in short imekuainishiwa vyuo na kozi ambazo zinatolewa katika hivyo vyuo. Sasa ni wewe kuchagua unataka kwenda kusoma chuo gani na kiko location gani na vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo hii itakusaidia mzazi au mwanafunzi kutoenda chuo ambacho kitambuliwi na serikali au kufanya mistake yoyote kwa namna moja au nyingine. Sasa nilitaka nishare na wewe kwamba kwa mfano unaona tukianza labda hii inakuonesha kwanza chuo husika, degrees zinazotolewa pale au wanaita programs, lakini sifa za mwanafunzi anazotakiwa kuwa nazo ili aweze kusoma hiyo degree, lakini minimum kwa maana hapo itaonesha kwa watu ambao walikuwa wanasoma diploma walikuwa labda wana pasi ya namna gani, vitu kama hivyo vyote vimeonyeshwa. Lakini duration, je, hiyo program unayotaka kuisoma inakuwa ni ya muda gani? Kwa mfano tuchukulie hii hiki chuo ni hii ni ngoja tuache hiki cha Zanzibar, ngoja tusogee tuangalie chuo kingine hapa. Tuangalie chuo kingine ambacho kitakuwa rahisi. Kwa mfano hii Ardhi University ambavyo tuchukulie ni vile popular, sawa? Ardhi University inatoa labda namba 1 ni Bachelor of Architecture, ambapo wanahitaji tu hapa kwenye admission requirement wanahitajika tu two principal pass in any of the following subject, uwe na advanced mathematics, physics, chemistry, biology, geography, computer science or fine arts. Kwa hiyo ukiwa na hizo maana yake unaweza kusoma hiyo architecture. Umeona? Na inaonesha duration ni miaka mingapi na vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona chuo unachokitaka au ukaangalia kozi unayoipenda, je, inatolewa katika vyuo gani? Hii maana yake kesho utakapoanza kuapply sasa vyuo, dirisha litakapofunguliwa kuanzia kesho, uwe unajua ni chuo gani unataka kwenda na ni kozi gani ambayo unahitaji kusoma. Vyuo vyote Tanzania ambavyo vinatambuliwa na serikali viko hapa na sifa na kila kitu. Kwa hiyo hii ni muhimu sana kwa wanafunzi ambao wanatarajia kuapply vyuo kwa maana ya wanafunzi wa kidato cha sita. Lakini sehemu applies kuna Kuna guidebook nyingine hii ambayo hii sasa ni special kwa watu ambao wamesoma diploma, sawa. Hii kwa watu wasije wakachanganya hapa. Hii anakuambia bachelor's degree admission guidebook for 2024-2025 academic year for holder of the ordinary diploma or equivalent qualification. Kwa hiyo ni kwa watu ambao wamemaliza diploma au wanao wenye sifa zinazofanana na hizo. Na wenyewe vyuo viko hapa vimeorodheshwa. Kwa hiyo usije ukamix ukaenda mtu umemaliza diploma ukaenda kuapply kwenye watu wa wanafunzi wale wa kawaida, au mwanafunzi wa kawaida ukaapply kwenye watu wa diploma. Kwa hiyo vyuo viko hapa na hizi guidebook zote nitashare kwenye link uweze kuzidownload na kuweza kuzipata na kujua ni vyuo gani unatakiwa kwenda private au ni public na vitu kama hivyo. Nimeamua nishare na wewe ili kwa watu wote ambao wamejiandaa au wanatarajia kufanya application kuanzia kesho, wawe wanajua wana apply kitu gani, sifa na muda na gharama na vitu kama hizo. Kama utakuwa na swali lolote ambalo unahisi naweza nikakusaidia, unaweza ukashare kwenye comment na nita reply. Thanks for watching. See you next time with me, Teacher D. Bye bye.